Na hebu nikuulize, umesikia kuna hii story ya hii kijana anaitwa Mati, huyu unamjua? Kuna hiyo story najua umeijua juu juu tu. Hiyo unaweza nielezea hiyo story unaijua namna gani? Ni watu wamerukwa na akili. Kwa hivyo wewe vile unaona Rose ndiye anatumia ana. We. So unaniambia hujui kabisa. Wewe fanya hivi.
Have you ever heard of Wing Universal Cloud Data Systems? Are you a SACCO, rent collection agency, benevolence group, investment group, or any other group? We are introducing to you a cloud-based management platform commonly known as
Winguni.com. Ama?
Yes, Winguni.com. In this platform, there is no need of investing in expensive equipment. All one needs is a smartphone, a desktop computer. The platform supports multi-currency transaction. Besides group official, members and tenants can log in to access their data. The platform is very affordable. For security and continuity, the platform transmits data backup to your Google Groups Drive every week. The platform seamlessly integrates to M-Pesa for those groups whose members remit funds via paybill number. For use and login credential, please visit www.winguni.com or send an information request email to winguni@winguni.com.
Hello my country people, this is Director J kama kawaida, na tusemaga shukran kabla na pia tukimalizia. You can remember this place, I was once here. I was being invited by this wonderful man by the name, hey, sijui nianze na pastor ama namna gani, lakini Ezekiel, Mr. Ezekiel mwenyewe. Tuko hapa ndani na yeye na nafikiri ako na mawili matatu ya kuniambia, maana yeye ndio amenialika hapa. Bwana Ezekiel, nimefurahia sana wito wako na nimeappreciate sana. Habari za masiku?
Salama kabisa. Labda wewe.
Mi nimekuwa poa. Niko welo welo. Na umekuwa welo welo mkuwa na
Mimi ni tuko salama kabisa na Daniella. Unajua leo ni weekend na lazima aenda akatengenezwe.
Yeah. Anatengenezangwa kila weekend.
So hiyo ni kawaida.
Kila weekend.
So na mimi nabaki kwa boma kidogo kuangalia vitu mbili tatu.
Okay.
Ikifika masaa atanicall tena nitaenda nimchukue. Nimempeleka nikamwacha huko na gari tena nikarudi tena nitamwendea mimi mwenyewe.
Pole pole tu. Hauna speed.
Sina
Maisha nywe.
hiyo, tuko salama kabisa na yeye.
Na mimi nikiona ukiniita najuanga kuna maneno mawili matatu yanakusumbua. So, niambie mzee wangu, kuna shida gani?
Mimi sina shida yoyote na naona nimekuwa nikilaumiwa sana. Hata mahali penye nakaa kwa majirani nini vitu mingi. Na saa ingine unajua mimi ni binadamu kama binadamu yeyote.
Kweli.
Na maneno mabaya naye huwa yanaumiza moyo. Maana hata ukitembea unashindwa watu wanakuona namna gani. Na sometimes kuna wale watu wana take advantage kukukecheria, na hiyo inaumiza moyo. Na enda ikawa watu wengi wanaona mimi ni mtu mbaya, mimi ni mtu mzuri. Na mimi ni mtu namuogopa Mungu. Na ni vile mimi ninaona watu hawajawahi jua mambo ya ndoa.
Watu wanaweza sahi nichukia, waone Rose ndio mzuri. Na ni sawa. Lakini mambo ya boma nyinyi wawili ndio mnajua. Rose ananijua, mimi ninamjua. Hata saa hii vile mimi niko hivi, naweza kuwa ninakosea Rose, lakini lazima nijidefense kwangu kujitetea. Na Rose naye enda ikawa mimi yeye amenikosea. Na yeye unajua lazima afute site yake, ajidefend kujitetea. So unajua yeye anahurumiwa sana kwa sababu yeye ni mwanamke. Yeah.
Unasema hawakupei love hao watu wangu. Ni watu wangu peke yake ama umesema majirani wako, umesema almost kila mtu?
Nimeona watu wako. Hata leo nimeona kuna kitu ile umeweka.
Unakuanga fan wangu?
Nimeangalia masaa tu hivi kidogo. Ato Daniel hajaona. Maana vile nimemfikisha saruni, nikarudi. Nimeingia tu kidogo tu, sifuatilii sana kwa sababu hiyo vitu naona ni kama inanichosa akili. So ndio nikaona tu hapo. Nikawa na mshangao kidogo tu. Lakini ni vizuri kwa sababu nitajua ni nini shida iko wapi.
Okay.
Yeah. Maana naona nakaa kuchanganyikiwa kidogo. Yeah.
Hebu niambie, ni nini haswa hiyo umeona, like kumeenda aje kwani?
Nimeona hiyo eti umekaa kusentaisi kijana mwingine.
Tachukua hiyo kwanza ama?
Hello. Hello. Yeah. So hiyo nikashangaa ya kwamba na huyo kijana yeye yuko tena na Daniella.
Ukashangazwa na nini?
So mambo ingine yanakaa kunichanganya kidogo, naona ni kama sijui iko shida gani. Sijui ni mshimo wangu wa kupitia challenge kidogo kidogo, sijajua vizuri.
Unaongelelea Madi ama huyo kijana mwingine mwenye amekuja?
Kuna kijana mwingine. So najua sasa wote tukicombine wote. Sasa inapo lazima nitamani kujua ukweli ni gani. Yeah.
Wacha nikuulize Bwana Ezekiel, baada ya mimi kukuonesha ile laptop ama ile ukweli ilikuwa pale kwa laptop, wewe uliamini?
Ni ngumu kuamini kwa sababu hii tunaishi hii dunia na dunia ina mambo mingi.
Wewe na Daniella nafikiri lazima, wewe ni mwanaume najua, baada ya kuona venye uliona ni lazima ukuwe ulimuuliza. Ulimuuliza na akakujibu aje baada ya kumuuliza ama haukumuuliza?
Mimi sichaulizia hiyo kwa sababu ukiwa mtu uko na akili timamu, lazima kitu inapokuja kwako lazima kwanza uitafakari na uchukue time wa kujua hiyo kitu iko namna gani, kwa sababu leo unaona tena nimeona ingine, so hiyo ningeona sasa. Ukiendelea kuona hivyo kila wakati itakuwa inaleta shida kila wakati.
Si unaweza kata kidogo tafadhali?
Yeah, wacha nikate kidogo. Wacha tu nichukue. Hello. Yes.
Okay.
Mzuri, dakika 5 nikupigie, dakika 5 tu. Yeah, dakika 5 niko hapa hapo. Okay, so
Okay, sasa kulingana na wewe kuniita hapa, aswa ulikuwa unataka kujua aje? Ulikuwa unataka kujua kijana wa pili mwenye amekuja ama yule Amadi moja mwenye umemzoea? Ama ulikuwa unataka kujua walikuwa wanaongelelea nini?
Nilikuwa nataka kujua ile kitu walikuwa wanaongelea ni gani. Na maana wewe umekuwa hapo, wewe uniambie vile kume.
Yaani Bwana Ezekiel. Yaani wewe ungechukua time watch yote ujue kitu wanaongelelea. Yaani wewe ukaona unipigie simu, mimi mwenyewe nikuje kukuambia.
Vitu vingine inaweza leta chamu kwa akili yako. So ukiona tu hivi ukiingia kidogo, unasema unatoka unajipala tu kidogo. Kwa sababu mambo ingine yanaweza kukosesha nini amani kwa siku mzima.
Okay, sasa kumeenda hivi, Bwana Ezekiel.
Mi nimekuwa kwangu nikashtukia Amadi amekuja kwangu akaniambia alikuja na rafiki yake fulani, sijui ni rafiki yake ama ni nani, lakini walikuja pamoja. Sasa baada ya kuja nikamkaribisha kawaida, akaniambia sasa kuna vitu mbili tatu ningetaka kuclarify kwa watu na ningetaka pia wewe mwenyewe ujue. Kwa kuna vitu mbili tatu zenye sijui ni kunaenda namna gani, ila ningetaka tuzijulie hapa. Kitu cha kwanza akasema wakati akituonesha ile evidence kwa laptop, kulikuwa na picha zake wamepiga na Daniella. Na hiyo laptop ilikuwa na huyo kijana mwenye walikuja na yeye, ambaye sijui amemuita nani? Steve. Unaona? So huyu Steve alienda na laptop ya Amadi, ile laptop moja alikuonyesha. So kwa ile laptop ilikuwa na picha za Daniella pamoja na Amadi. Unanipata? So kukakuwa kuna uwezekano mkubwa wa Daniella alijua, kwa sababu wakati laptop ilirudi haikurudi na hizo picha. Unaona? Sasa Amadi bahati alikuwa nayo ni alikuwa amesave zile chats kwa archived. Zile unafichanga kwa WhatsApp yako. Unaona? So alikuwa ameficha. Unanipata? So huyo hakupata. Kitu alitamani sana kujua, alikuwa anataka kujua kama Daniella na huyu kijana wanaongea. Unaona? So aka-insist hata karibu wavurugane hapo kwangu. Anyway, wamevurugana kidogo, lakini baada ya kuvurugana sijui wameshikana wapi, akampea simu, wakaangalia. Na ni kweli alipata chats za Daniella na nani? Na huyo Steve. Steve si chali ya Daniella, ni rafiki yake. Lakini alikuwa anamwambia anataka, yani alikuwa anamwambia a delete, a clear everything kutoka kwa hiyo laptop ikuwe safi ili usije kukufikia kitu yoyote. Unaona? Niko sure hata kama unaniambia hujaona, niko sure 100% sure. Huwezi kosa kuwa umeona hapo. 100%. Ni vile tu nataka mimi nikuelezee, but mimi nitakuelezea. Hivyo ndo tuliona tukapata moja hapo amemwambia atamlipa pesa yote yenye anataka. Akamuuliza utamlipa pesa ngapi? In short alimtumia 30,000 ku clean hizo issues zote. So alimwambia yeye pesa si shida.
Hiyo kijana
Daniella alimwambia pesa si shida.
Alimtumia 30.
Yeah, alitumiwa na Daniella. Kijana alitumiwa na Daniella 30,000. Nafikiri umemweka maisha mazuri, maana mtu kutoa 30,000 juu ya kudeletiwa message si mchezo. Ama 30,000 si kitu kwako. Sa swali tu.
Mambo yananikula akili kidogo. Mimi ninataka kujua vizuri na ninaweza nikampigia simu, naweza nikampigia ndio nijue ukweli kama anajua hiyo story yao vijana vizuri.
Daniella mwenyewe ni mkeo bro.
Yes. Kwa sababu
Mi ni nani nikwambie usimpigie simu, ni yako, ni mke wako.
ndio ni mimi nataka kujua, maana hii maneno nataka kuyajua, na after hapo mimi ningependa uite hao vijana hapa, waite hapa. Mimi sina ubaya, wakuje mimi nijue hii mambo vile naenda vizuri. So acha nika yes, naweza taka wote wawili ndio nijue ukweli kabisa, nijue naenda wapi na natoka wapi.
Wote wawili. Yeah. Okay. Sawa sawa basi.
Alia achukui. Nipige tena.
Okay.
Yes, hello my dear. Uko aje? Hapana, si eti nimekuja. Niko bado kwa boma. Oh, uko karibu? Oh. Wewe utaona vile, utaona ni rangi gani utapaka kwa kucha tu. Hiyo ni juu yako wewe, lakini si unajua ile kara yangu? Hiyo kara yangu tu. Na kuna kitu nataka kukuuliza kidogo. Unaweza songa kidogo hapo kwa saruni kidogo, utoke nje kidogo. Kidogo tu, utoke nje kidogo. Oh, okay. Na hebu nikuulize. Umesikia kuna hii story ya hii kijana anaitwa Mati, huyu unamjua? Kuna hiyo story najua umeijua juu juu tu. Hiyo unaweza nielezea hiyo story unaijua namna gani? Ni watu wamerukwa na akili. Kwa hivyo wewe vile unaona Rose ndiye anatumia ana We. So unaniambia hujui kabisa. Wewe fanya hivi. Kama unanipenda, unajua mimi nakupenda. We niambie ukweli kabisa. We niambie ukweli. Ndio nikaweze kujua vizuri, ndio tuone vile tutafanya.
Sitokee loudspeaker.
We shida yako ni nini bana?
Loudspeaker tu.
Wewe kila kitu ndio nataka kurekodi tu ukatume nje kwa watu. Lazima mimi niweke loudspeaker ndio kila mtu asikie mambo yangu.
Nilikuwa nataka kumsikia.
Hala. Oh, sikuwa nimekuambia. Unajua ni mimi nimeona kitu fulani nikaita huyu kijana huyu, sijui huyu anamuita Director J. Eti kwa nini sikuambia kama anamuita? Mimi ni kitu nimeangalia nikiwa kwa nyumba, that is why nimemuita. So sijamuita kwa ubaya. Pole maana sikuambia, lakini iko kitu nilikuwa namuulizia kidogo ndio nijue. Unasema hao ni watu wamerukwa akili wanakutafuta. Mambo ya Rose. Okay. Okay, fanya hivi. Wewe ingia kwa saruni, wacha tutaongea tu. Okay. Sasa bro, nataka ufanye hivi. Hii maneno mimi inaona inanipotelea. Na nasikia ni kama nakuliwa na kichwa sana. Kichwa inaniuma kabisa. Mimi ningependa ufanye hivi. Unaweza ita hao vijana wakuje hapa sahi.
Daniella basi amekwambia nini?
Ananiambia ni watu wamerukwa na akili. Ameniambia hao ni watu wamerukwa na akili na hajui kuhusu hao watu.
Na huyo kijana akikuja na hizo messages hapa utamwamini ama hiyo ndio kitu nataka?
Ndio nakuambia hivi, unaweza ita hao vijana hapa sahi sahi. Ndio nijue hayo maneno vile yako.
Si naweza tumia simu yako basi, sijabeba ile simu nyingine.
Tena unatumia simu yangu kuwapigia?
Sote nitumie tu juu sina simu nyingine hapa.
Okay, wapigie na private.
Sawa.
Wapigie na private. Wapigie na private.
Sawa.
Wanaweza chukua hiyo private?
Sijui sasa, labda tujaribu juu sijaiwapigia na private tena. Namba ya Madi kama nilikuwa nimeishika. Sawa. Kidogo tu. Hello. Hello Bella. Nakwambia nimesahau na hiyo simu na ndo iko na namba ya Madi. Hebu mpigie umwambie nitumie namba ya Madi kwa hii simu ya Ezekiel. Hii ni namba ya Ezekiel. Oh, nimekupigia na private. Fanyaje? Nitolee private. Si yuko na namba ya Ezekiel hapo? Kwa hiyo simu kuna namba ya Ezekiel. Yeah. Sawa. Asante. Asante.
So anakutumia namba ya
Yeah, ananitumia namba ya Madi nimpigie. Niwaite. Sijui kama watafika huku. Utawalipia cab?
Wacha hiyo nitagharamia.
Utagharamikia?
Nitawalipia.
Okay. Sawa sawa basi.
Hawatoki mbali, si ndio?
Sijui mwingine anatoka wapi, lakini huyo nafikiri cab ya kama yuko busy 30 minutes hivi ama 1 hour. Kienda sana.
Okay.
Uko ready kungoja?
Ni hiyo lazima ningoje, nataka kujua ukweli. Maana siwezi, siku ya leo siwezi lala kama sijajua ni nini inaendelea.
Umeanza kudoubt Daniella ama?
Nataka kujua ukweli, sijakuwa na doubt na yeye, lakini naona ni kama hii mambo inaenda sana.
Okay.
Mambo imekuwa mingi na hata mimi nakaa kunichanganya. So nataka kujua ukweli ni gani.
Okay.
Yeah.
Sasa bwana Ezekiel, acha basi tuongoje.
Haya.
Tuone kama watafika muda mgani.
Sawa sawa, wewe alakisa mke wako. Au hata kama anajua mahali penye wako, yeye anaweza waendea.
Kuja na wao.
Lakini sijui kama wanako pamoja na yule kijana mwingine.
Sasa nikipata Amadi nimepata huyo mwingine nafikiri. Yeah. So guys, shukran sana for your time. We've been here with Mr. Ezekiel. You know, ni mtu kutulia kabla hajakasirika. Sijamkasirisha mimi. Acha tuone Mr. Amadi ukifika kama itakuwa something kitu inaeleweka yani. We are appreciating for your support and everything. Keep on subscribing. We in this together. One Kenya, one love.